Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club mara baada ya klabu hiyo kuweza kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024 kwa kuiondoa klabu ya soka ya Powerdynamos kutokea katika nchi ya Zambia. Sasa Simba wameweza kufuzu hatua ya makundi ya michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini mashabiki wa klabu ya soka ya Simba hawana furaha kwa jinsi ambavyo Simba wameweza kufuzu michuano hii, kwa sababu Simba imezoeleka ikifuzu inafuzu kwa kishindo. Sasa imeweza kufuzu kwa kinyonge sana, yani mara baada ya kucheza michezo miwili nyumbani na ugenini dhidi ya Powerdynamos, timu hii imeweza kupata magoli matatu huku wao wakiruhusu magoli matatu, lakini goli la ugenini ndilo ambalo limeipitisha klabu ya soka ya Simba hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini mashabiki wa klabu ya soka ya Simba hawaridhishwi na mwenendo wa kikosi hiki jinsi ambavyo wanacheza. Sasa kupitia mshabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club na msanii wa Bongo Flava, huyu ni msanii nguli Jmo, kwa upande wake ameweza kwenda hadharani kabisa na kumtaka Mo Dewji amuondoe kocha Roberto Oliveira, kwa sababu kocha huyu ni kocha ambaye inaonekana kwamba usajili wa bilioni 3 ambao Simba wameufanya ni usajili mkubwa sana, lakini kocha huyu anashindwa kufanya vizuri akiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Jmo ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba tajiri Mohamed Dewji, zile shilingi bilioni 3 zako ulizospendi tumia kwenye usajili, haziendani kabisa na huyu mzee. Hongera Simba, ila mashabiki mimi nina imani wala mimi sina imani wala sivutiwi tunavyocheza. Huyo ni Jmo. Lakini Joh Makini, msanii wa hip hop nchini Tanzania, naye pia ameweza kwenda hadharani na kusema kwamba Simba kwa sasa inavyocheza haivutii. Simba inashindwa kucheza kwa mipango kama vile ambavyo ilivyozoeleka kwa wanalunyas kucheza vizuri na kushusha kipigo kizito kwa wapinzani wanaokutana na klabu hii. Sasa kupitia bosi mwenyewe Mohamed Gulam Dewji, kwa upande wake ameweza kuchukizwa na jinsi ambavyo Simba imeweza kuchezwa. Kupitia mitandao yake ya kijamii ameweza kuandika kwamba Simba itakuja kumuua kwa presha. Hii ni kutokana na matokeo ambayo wanayapata. Ukiangalia wanacheza chini ya kiwango kweli kweli, na watu wengi wameweza kumlaumu kocha Roberto Oliveira kwa sababu zake ambazo anazifanya na kikosi chake ambacho anakipanga, yani selection yake ya kikosi watu wengi hawapendezi nayo kwa jinsi ambavyo Simba wanacheza kwa sasa, ni kutokana na jinsi ambavyo wanashindwa kuonyesha kile walichonacho kutokana na kikosi ambacho labda kocha huyu anakipanga. Sasa habari kufikie kutoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ni kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Simba umeitisha kikao na kocha mkuu Robertinho Oliveira sambamba na wasaidizi wake, huku taarifa zikidai kwamba huenda kocha huyo akatafutiwa msaidizi na kurejeshwa kwa Juma Mgunda ama Pep Guardiola mnene, kwa sababu taarifa zinadai kwamba baadhi ya viongozi wa kamati ya bodi wanataka Juma Mgunda arudi kuja kuokoa jahazi, kwa sababu lile pira biliani la wekundu wa Msimbazi limepotea. Bila kusahau wengine wanataka kabisa Juma Mgunda apewe timu, yani Mgunda akabidhiwe timu huku Robertinho Akifungashiwa virago vyake. Lakini kocha Roberto Oliveira kwa upande wake ameweza kuomba uongozi wa klabu ya soka ya Simba uendelee kumpa muda kwa sababu ataifikisha Simba mbali, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hakuna alichokipoteza, bado yupo ndani ya malengo. Ukiangalia malengo ya Simba ni kufanya vizuri katika ligi kuu ya NBC. Mpaka sasa wameshinda mechi tatu. Simba kutwaa ngao ya jamii tayari wamebeba ngao ya jamii, na bila kusahau kwa upande mwingine klabu ya soka Simba kutinga makundi, tayari wametinga makundi. Kwa hiyo kocha huyu bado anasisitiza kwamba yuko ndani ya malengo, kwa hiyo aendelee kupewa muda, ataifanya Simba kuwa bora. Anachosaka yeye bado ataipata ile game plan yake ambayo anaitaka. Kwa hiyo kwa sasa ameuomba uongozi umpe muda, lakini ndio hivyo viongozi wanafikiria kumrejesha Mgunda, huku wengine wakisema kwamba kupitia mwenyekiti wa bodi hiyo Salim Try Again amesema kwamba kwa sasa wao hawaangalii timu inachezaje, bali wanachoangalia ni kupata matokeo na Simba kuweza kuwa katika stage nzuri. Kwa hiyo wao haijalishi Simba itafanya, lakini wao wanachotaka ni matokeo mazuri. Sasa kama ni Mtanzania mshabiki wa Simba, unao nafasi ya kwenda eneo la comment. Je, Simba kwa upande wa sasa wanafeli wapi? Katika eneo la management, yani uongozi, katika eneo la benchi la ufundi, ama usajili uliofanywa ni mbovu? Hebu shuka eneo la comment hapo, alafu tuambie maoni yako na sisi tutakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi, bye bye. Na watoto Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.